Na mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye mjadala wetu wa leo, ambapo siku hii ya leo tutajadili performance ambayo alionyesha mchezaji Clatous Chota Chama katika mchezo wa nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 5 kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya Azam FC katika michuano ya Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali, na tukashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiondoshwa katika michuano hiyo na Azam FC kwa kupokea kipigo cha magoli 2-1. Sasa leo nimepita kitaani huku nimesikia mashabiki wapenzi wa soka wakinongona nongona maneno fulani hivi kuhusiana na kiwango cha Clatous Chota Chama. Je, ni nini ambayo nimesikia wanasoka huku kitaani wakiwa wanaongea kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama? Tafadhali nikuombe kwanza kabisa usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za michezo zenye ukweli na uhakika, bila kusahau tunakuvutia uchambuzi pamoja na mijadala mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Tafadhali nikuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo. Sasa performance ya mchezaji Clatous Chota Chama ambayo alionyesha katika mchezo huo wa nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama nilivyotangulia kukwambia kilikuwa kikishuka dimbani kwa kipiga dhidi ya timu ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup, na tukashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikibwelela na kupigwa magoli 2-1. Sasa mashabiki na wapenzi wa soka wamezungumzia kiwango cha Clatous Chota Chama, wengi wao wakisema ya kwamba kwa 100% kiwango cha mchezaji Clatous Chota Chama kimeshuka, ambapo katika mchezo huo dhidi ya Azam FC Clatous Chota Chama mnamo kipindi cha kwanza alipata nafasi kama mbili hivi, lakini akashindwa kukamisha mpira nyavuni, ambapo nafasi ya kwanza ndani ya box katika sita alitengwa mpira na mchezaji Kibu Dennis, lakini utulivu wa Clatous Chota Chama ukawa mdogo, lakini akapiga mpira ukapaa juu ya lango. Na nafasi ya pili ilikuwa ni mnamo dakika 46, katika zile dakika mbili za nyongeza Clatous Chota Chama alipata nafasi moja adhimu kabisa ya kuiandikishia Simba goli la pili ili mradi wa balance ubao, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo kwa upande wa Clatous Chota Chama, yeye na kipa, lakini akapiga hovyo, golikipa akaenda kuokoa mpira ule. Sasa mashabiki wengi pamoja na wachambuzi siku ya jana mara baada ya mchezo huo wa Simba Sport Club dhidi ya Azam FC kumalizika na Simba Sport Club kupokea kipigo cha magoli 2-1, wachambuzi wengi walijaji sana kiwango cha Clatous Chota Chama kuwa nje na matarajio ya wanasimba wengi, ambapo nasema kutokea Clatous Chota Chama amekosa ile penalty kule nchini Morocco katika mchezo wa Wydad Casablanca dhidi ya Simba, ambapo tulishuhudia timu hiyo aggregate ikiwa ni goli 1-1, hivyo zikalazimika moja kwa moja kwenda katika hatua ya matuta. Tukashuhudia mchezaji Clatous Chota Chama akipiga penalty na kipa akaipangua moja kwa moja, akawa ameipa Simba Sport Club tiketi ya kurudi hapa nchini Tanzania. Sasa kuanzia pale wanasema ya kwamba ndipo kiwango cha mchezaji huyu Clatous Chota Chama Wemwite Mwamba Lusaka kikashuka kwa asilimia kubwa sana, ambapo katika mchezo huo wa Azam FC mchezaji Clatous Chota Chama hata kipindi cha pili alivyoingia kuna nafasi alipata, ikawa ni yeye ameweka straight na goli, lakini akamtengea Kibu Dennis. Kibu Dennis mpira ukampitia huko moja kwa moja kwa ni throw in, ukaenda kurushwa na timu ya Azam FC. Sasa hapo ndipo wanasoka wengi wanapata shida. Je, nini kimefanya kiwango cha mchezaji huyu Clatous Chota Chama kishuke kwa namna ile? Na wakasema kwamba ile penalty ambayo alikosa kule nchini Morocco katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca huenda kwa asilimia kubwa ndio imehusika kumshusha Clatous Chota Chama kutoka katika ile fomu yake. Na kama unavyojua mchezaji Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji tegemezi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. So unapofanya makosa sometimes fulani huwa kama unaigharimu timu kwa asilimia kubwa sana na unakosa ile confidence unaikosa kama ya awali, maana unajua muda wote utakosea na mashabiki wako watakuzomea. Lakini kwa asilimia kubwa bwana kikosi mchezaji wa Simba Sport Club Clatous Chota Chama uwezo wake umeshuka kwa asilimia kubwa. Ushabiki tuweke pembeni, unaweza kuchangia maoni yako yoyote hapo katika upande wa comment kuhusiana na kiwango cha mchezaji huyu Clatous Chota Chama. Please subscribe YouTube channel hii ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Nikwambie thank you and bye bye.